Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuletee matokeo ya moja kwa moja ambayo yametamatika katika viwanja vyote viwili, kwa maana ya uwanja wa Azam Complex, mchezo ambao ulikuwa ukipigwa pale kati ya Young Africans dhidi ya Vital'O, ambapo Young Africans wameibuka jumla ya magoli 6-0 kwa maana ya aggregate kuwa na jumla ya magoli 10-0 dhidi ya Vital'O, timu kutoka kule nchini Burundi, katika raundi ya preliminary ya CAF Champions League ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kuifanya Young Africans kwenda hatua ya raundi ya kwanza kwa ushindi mnono kabisa wa mabao 10-0. Magoli ya Yanga yamefungwa na Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki na Mudathir Yahya. Na kwa upande wa Azam FC, mtazamaji wa Mnyasa Media, hali ngumu, hali pevu kwa Azam FC. Azam FC imeweza kupigwa mabao 2-0 na kuondoshwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na APR katika mchezo ambao umefanyika pale nchini Rwanda katika jiji la Kigali, na kuifanya Azam FC kutolewa kwa jumla ya aggregate ya mabao 2-1, ambapo mchezo wa kwanza Azam FC iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa nyumbani wa Azam Complex, na katika uwanja wa ugenini kule nchini Rwanda Azam FC imeweza kuondoshwa katika matokeo ya jumla ya mabao 2-0. Mtazamaji wa Mnyasa Media, unavyoona wewe Azam inafeli wapi? Wengi wanaitupia lawama Azam FC kwa kusema kwamba haikuwa na uwezo wa kucheza hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mbadala wake ilitakiwa iipishe Simba iende ligi ya mabingwa barani Afrika, na Azam FC ilitakiwa iende kombe la shirikisho ili waweze kupata uzoefu. Je, wewe unakubaliana na hoja hiyo kwamba Azam FC bado haijaiva kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika? Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, udondosha hapo comment yako, tuambie wewe unafikiri nini ambacho kinaiangamiza Azam FC. Ni matajiri hawa wa Chamazi wakiwa na uwanja, wakiwa na management nzuri kabisa, lakini wanashindwa kufanya vizuri katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, utuandikie hapo maoni yako katika swala hili ambalo la Azam FC kutolewa na APR katika hatua ya preliminary ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi.